Naam, kimsingi ninavyoifahamu mimi Simba sio hii eh. Nadhani kiwango cha Simba sasa hivi kimeshuka eh. Hawachezi kama ambavyo mimi nawafahamu mm. Na tatizo kubwa mimi nadhani kwamba huyu mwalimu aliyekuja sasa ameshindwa kupata kikosi cha kwanza, ndio maana timu inashindwa kufanya vizuri. Kwa mfano mchezo wa leo huu amejaribu kuingiza wachezaji wengi wapya kwenye kikosi cha kwanza, kwa hiyo unakuta timu imeshindwa kufanya vizuri.
Lakini kuingia kwa wachezaji wapya hao ambao ni Luiz pamoja na Shiza na Shiza tumemuona amecheza kipindi kimoja tu akatoka. Unadhani kwamba hajaweza kukop jinsi ambavyo anacheza wachezaji wenzie au kiwango kimeonekana kuwa duni? Na kwa nini Luiz acheze dakika 90?
Hapana, Kichuya kimsingi ni mchezaji mzuri, lakini sasa kwenye timu kinachohitajika ni teamwork. Teamwork ikiwepo, timu inakuwa ina perform, lakini teamwork kama imekosekana, wachezaji hata kama wangekuwa ni wazuri kiasi gani hawawezi kufanya vizuri, yaani timu haiwezi kufanya vizuri. Kwa hiyo Kichuya bado ni Kichuya yule yule, yuko vizuri, lakini hawezi kucheza kwa ufanisi kwa wachezaji hawa ambao wamewakuta sasa hivi, ni kama ni wageni kwake.
Simba kila mchezo inaruhusu goli moja karibu moja kwa moja karibu michezo mitano.
Naam.
Yaani shida ni mabeki au shida ni nini ambayo inasababisha kila mechi lazima iruhusu goli alafu ishinde dakika za mwishoni?
Kama nilivyokwisha kusema kwamba timu inatakiwa icheze kwa ushirikiano kuanzia nyuma, katikati mpaka mbele. Sasa ushirikiano unapokosekana ndio hayo matatizo yanajitokeza. Na kwa sasa hivi kiukweli kabisa tuseme tu wazi kwamba uwezo wa Simba umeshuka, na hii inatokana na kwamba mwalimu bado hajaona kikosi cha kwanza ambacho ndicho anaweza kakitumia, na ndio maana unakuta wanapata ushindi kwa shida sana. Goli moja, 2-1, na wanatanguliwa kufungwa, wanakuja wanasawazisha na kuchomoa, lakini kwa tatizo. Kwa hiyo nafikiri teamwork ndio imepotea sasa hivi, Simba haipo.
Mashabiki wengi sana wa Simba sasa hivi wanatamani sana Uchebe aweze kurudi. Umeona kuna utofauti gani kati ya kocha wa zamani aliyekuwepo na kocha huyu mpya ambaye time hapa anaifundisha Simba?
Kocha mimi ninavyoona ni kwamba kawaida wachezaji huwa wakimpenda kocha mwalimu ambaye anakuwa na hamasa, anawapenda wachezaji wake, na wachezaji pia huwa wanaweza wakacheza kwa kujiamini. Lakini kama mwalimu hakuamini, labda hakupi nafasi mara nyingi nyingi za kucheza, mara nyingi wachezaji huwa unakuta uwezo wao unashuka. Lakini ninachokiona, yule wa kwanza alikuwa anajaribu kutengeneza kikosi cha kwanza, alikuwa na kikosi ambacho yeye anakitumia, lakini huyu wa sasa ni kama anabadilisha badilisha wachezaji. Sasa unapokuwa unabadilisha badilisha wachezaji, huwezi kupata kikosi cha kwanza, kwa hiyo huwezi kufanya vizuri. Mimi nafikiri yule wa kwanza alikuwa mzuri kuliko huyu wa sasa.
Ushauri wako kwa viongozi wa Simba kulingana na mwenendo wa mechi?
Mimi ushauri wangu, mimi nafikiri watulie. Hii tabia ya kubadilisha badilisha walimu hii ni tatizo. Watulie, wamwamini mwalimu, kwa sababu mwalimu ndo anayeelewa mchezaji gani yuko fiti mazoezini, yuko fiti nani leo nimtumie. Au mtumii mtu kwa jina au ni unamtumia mtu kwa uwezo aliouonyesha mazoezini. Kwa hiyo wamwamini mwalimu, watulie na mwalimu, wasihangaike na hiyo ya kusema tunampa mechi saba sijui asiposhinda tunamuondoa na nini. Hata wakimtoa huyu wakimleta mwingine atakuja sasa na falsafa yake. Kwa hiyo timu itaendelea kufanya vibaya. Kwa hiyo mimi nashauri wamwamini mwalimu.
Okay, asante.
Nashukuru sana.